Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala almabuthi rahmatan lilalamin, amma ba'd. Kwa mara nyingine muulizaji anaulizia endapo mtu atakufa ndugu yake inafaa awe atamchinjia katika siku ile ile, bimaana kabla hajakwenda kuzikwa yule mayit, awe atachukua hayawani kumchinjia ndugu yake aliyekufa, inafaa hilo? Ama kuhusiana na jawabu la suala hili, aliuliziwa Bin Bazi rahmatullahi alayhi, akasema ya kuwa hilo ni kinyume na muongozo sahih wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema shekha ya kuwa ilivyo ni yule mtu ambaye kwamba aliyefiliwa apelekewe chakula na marafiki zake na majirani zake, kisha akasimamisha hoja maneno yake kwa kuleta hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yenye kusema ya kuwa zilipokuja habari za kifo cha Jaafar ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, alikuwa amekwenda katika vita vya Mu'ta, akawa ni mwenye kuuawa kule. Habari zilipofika Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha ili wapelekewe familia ya Jaafar ibn Abi Talib radhiyallahu anhu chakula, akisema kuwa kwa hakika wamefikiwa na jambo lenye kuwashughulisha wao. Na hivi ndivyo anavyotakikana Muislamu afuate muongozo huu ambao kwamba ule mzuri. Anapofiliwa majirani wachukue chakula wampelekee, na wale ambao kwamba marafiki wamkusudie yule aliyofiliwa kwa kuwapelekea chakula. Lakini kwa bahati mbaya, ukiangalia katika zama zetu za leo utaona kwamba ni kinyume kabisa. Na katika hili asema Jarir ibn Abdullah radhiyallahu anhu ya kuwa walikuwa wakionelea katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam kile kikao ambacho kwamba chenye kukaliwa katika nyumba ya mayit na kupikiwa chakula katika nyumba ya mayit na kulishwa chakula katika nyumba ya mayit, walikuwa wakionelea kuwa hilo ni miongoni mwa kuomboleza katika msiba. Na kwa hakika hili la kuomboleza katika msiba ni jambo kwamba limekatazwa na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ilivyo mtu aliyofiliwa apelekewe chakula ili akhafifishiwe kwa upande fulani kutokamana na msiba wake, asiwe atashughulishwa kwa kutafuta hayawan, kwa kutafuta mchele, pengine hana pesa ajibebeshe magharama, au amelazimika kwa kuwa watu wamekuja kumtembelea na lazima tu watu wanahitaji chakula, wanahitaji kinywaji, na yeye hana, atafanyaje sasa kujibebesha magharama? Sasa badala ya kufanya hivyo, ni uzuri unapokwenda kumtembelea aliyefiliwa umpelekee chakula, kwa sababu ya kumpunguzia yale matatizo ambayo kwamba yaliyomfikia. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mjuzi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.